Wow, bana.
Wow, umeburudika na umecheza kile ambacho kimetokea.
Yani hao bana. Mambo mazuri. Hivi wewe unaona kule vile?
Yeah, vibe Nitachekesha walonuna kwa kweli jamani.
Hii ni Runway Bay Fashion Week ndani ya Zanzibar Day 2, na hii ni Angie Masai.
Jamani, day 2. Yeah.
I say wow, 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 wonderful. Ni nzuri, tunajivunia vile vya kwetu kwa nyumbani, tunajivunia vile vya asili all the way from Arusha. Ndio asili ambayo inapatikana, lakini inawakilisha hapa Zanzibar. Tukwambia asante kwa time hii ndani ya Runway Bay Fashion Week, na tunaenda kufanya exclusive interview. Tukwambia tu ambaye uko nyumbani, endelea kuangalia sisi na endelea kuwa na sisi ndani ya Runway Bay Fashion Week siku ya pili leo ndani ya Mizingani Road, ambapo jana tulikuwa tumeanza pale Kengo Rocks, lakini tunahitimisha wapi?
Endelea Malumalu, so endelea kutusikilizia more interviews zinakuja, usikae.
Okay, asante kwa time hii.
Sababu si kama tunadumisha mila yetu, na watu wengi wanafurahi sana wakituona tumevalia mavazi yetu, na hili tungeambiwa baada ya siku kadhaa tungeleta mavazi mengine zaidi ya haya, kama ushanga zaidi ya haya, ili watu waone utamaduni kwamba na watu, kwa sababu watu wengine wasema Wamasai wanaacha mila yao utamaduni. Sisi hatuachi, na sisi tunapenda kuvaa vitu vyetu, mila yetu idumu vile vile, kwa sababu haoni kitu mbaya. Kwa hiyo haoni kwamba ni vibaya, na tunaambia ni nzuri kwa sababu tunadumisha mila yetu na tamaduni zetu na mavazi yetu. Sisi huwaga tuna sheria yetu, tukiona mtu kama akija mjini akaenda kinyume na sheria, kuna taratibu za Kimasai za mila tunafuatilia, tunamweka mtu sawa, tunamrekebisha, na tunaomba tu kwamba waache tabia mbaya kama vile wakienda mjini wanaenda kubadilika kwenda tabia kutamani mila nyingine au kwenda ovyo, kwa sababu sisi tunapenda sana kudumisha mila yetu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.